Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu kwenye kipindi chetu hichi cha Mtaa kwa Mtaa. Naam, leo tukiwa tumempokea maalim au kiongozi fulani wa dini ya Kiislamu. Assalamu alaikum mzee.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi na hali ustaz?
Alhamdulillah, tunamshukuru Allah, tujambo, sijui na wewe unaendeleaje?
Sisi tunamshukuru Allah pia. Naam, karibu sana kwenye TV yetu ya Chris TV.
Shukran sana, tunashukuru pia kwa kuweza kutukaribisha na kutupokea kwa uzuri zaidi inshallah.
Naam, jisikie amani na uhuru kwenye TV yetu. Kikubwa zaidi tungefungua hata na dua fulani.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala khatamil anbiya wal mursalin wa ba'd. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwanza kabisa katika kipindi chetu hichi aweze kuwa pamoja nasi na haweze kutufanyia wepesi kabisa katika kipindi chetu kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Amin. Naam, tunashukuru kwa dua yako na tungependa kujua kwamba unafahamika kwa jina lipi hapa mjini kwetu Rumonge?
Na mimi kwa jina ambalo ninalofahamika katika mji wetu huu wa Rumonge ni Kisepa, ndilo jina langu na hilo ndio jina ambalo nilopewa na wazazi, na vile vile pia jina langu lingine ambalo nalitumia na pia ni jina la kupewa na wazazi pia naitwa Ramadhani. Kwa hivyo hili pia ni jina langu, lakini wengi hawalifahamu hili isipokuwa wanalifahamu maarufu ni jina hili la Kisepa.
Naam. Naam, mashallah. Sheikh Kisepa, Ijumaa ya wiki iliyoisha tulikuwa pale Masjidi Kandahari barabara ya 5 pale. Kuna mawaidha uliotoa yanayohusiana na changamoto ambazo zinazotokea hapa mjini kwetu Rumonge, haswa kwenye mabinti au naweza nikasema wadada zetu, wa mama zetu na hawa vijana ambao labda walivyofanya hivyo vitu.
Ndio.
Tunaanza labda na nasaha, alafu tutakuuliza maswali. Vijana kama hawa ambao wanafanya haya mambo ya kujishuti video na kuposti kwenye mitandao ya kijamii, unawanasihi nini labda?
Kiukweli vijana kama hawa ambao wanaofanya mambo kama haya ya kuchukua video zao au picha ambazo kwamba wakiwa hawajavalia nguo za stara au wakati mwingine pengine wako uchi kabisa, hichi ni kitu ambacho katika dini yetu na hakiridhishi, na sio katika dini tu bali hata katika jamii ni kitu ambacho kwamba kinakuwa hakikubaliki. Kwa hivyo hata serikali au watu wengine wote hawakubaliani na jambo kama hili.
Naam.
Kwa hivyo nasaha fupi tu ambazo kwamba tunaweza kuwapa ndugu zetu, vijana wenzetu, dada zetu ambao wanafanya mambo kama haya, kiukweli ni mambo ambayo wanatakiwa waweze kuachana nayo kabisa, kwa sababu ni mambo ambayo hayana faida ndani yake.
Naam.
Kwa hivyo ni jambo ambalo kabisa katika nasaha zetu waweze kuachana na mambo kama haya na waweze kufuata mambo mengine katika misingi ya dini yetu ya Kiislamu au katika maadili mema ambayo kwamba yapo, na sio mambo kama haya ambayo wanayoendeleza kuyafanya.
Naam, na ulipotumiwa video au ulipoona hizi video kwenye mtandao wa kijamii, kitu cha kwanza ulifikiria nini kuhusiana na Rumonge yetu hii?
Kiukweli hizi video ambazo kwamba zina maudhui ambayo sio mzuri na picha ambayo sio mzuri katika jamii na katika dini yetu ya Kiislamu zilipokuwa zinazagaa, na mpaka sasa hivi watu wanaendelea kuzizagaza zaidi na zaidi. Kwa hivyo tulivyozipokea au mimi nilivyozipata katika simu yangu, ni kitu cha kwanza kiliponijia akilini ni kwamba naona jinsi gani jamii na Uislamu wa Rumonge jinsi gani unakwenda kuingia na athari ambayo iliyokuwa ni kubwa. Kiukweli jambo la kwanza lilonijia akilini ni kuona picha ambayo kwamba sasa jamii yetu ya Rumonge inakwenda kuingia nayo. Na ukitazama ndugu yangu, hapa Rumonge ni sehemu ambayo kwamba watu wanapasifu na ni sehemu ambayo ni kitovu cha Uislamu hasa katika nchi yetu ya Burundi. Kwa hivyo kuja kuona mambo kama haya yanajitokeza katika maeneo yetu haya, mkoa wetu huu, kwa hivyo ni kitu ambacho kiukweli hakileti picha mzuri hata kidogo, na hasa kwetu sisi kama Waislamu.
Naam.
Kwa hivyo zilipotufikia video kama hizo tukawa tunatazama dakika moja mbili, lakini ukiangalia kabisa ni vitu ambavyo havina maadili na kwanza haifai kabisa kukaa navyo kabisa, hata kwenye simu zetu au pahala popote katika vyombo vyetu kuweza kuhifadhi vitu kama hivi, vitu ambavyo havina maadili kabisa katika Uislamu na maeneo yetu haya ya Rumonge na pahala popote pale duniani.
Naam.
Maelezo yako kila mtu ambaye yupo hapo kwenye Chris TV anayaelewa na anasikia.
Ndio.
Naam, sio maadili mema ambao walifanya na ni vitu ambavyo si vitu salama haswa kwenye jamii yetu hii, kwenye dini yetu ya Kiislamu. Na dini yetu ya Kiislamu ni dini ambayo inakataza maovu na inaamrisha mema. Naam, kuna video ambayo ulikutana nayo ya mtu ambaye unafahamiana naye au mtu ambaye ulikutana naye huko kwenye madrasa yako unafundisha Kiarabu, na ulipoiona video hiyo ulijifikiria vipi? Maana mnawafundisha watu mabaya, si ndio? Na mnawaamrisha mema. Ulijifikiria vipi wakati huo sasa?
Naam, kiukweli video zilipokuwa zinakuja na zinapoendelea kuzagaa, jambo la kwanza kuweza kulifikiria kwanza, unajua ndugu yangu, hii video inapokuwa imekufika kwanza, unapokuwa unaitazama, yani jambo la kwanza linapokujia akilini na kuweza kulifikiria ni kwamba huyu ambaye katika video hii tunaimuona hapa, yani kama ikiwa ni katika ndugu zangu mimi itakuwa vipi?
Naam.
Hafu watu ndio wanamtazama huyu, hili jambo litakuwa vipi? Kwa hiyo sisi kama walimu na wengine ambao tunashirikiana katika swala hili la kuweza kuwaelimisha wanafunzi katika upande wa madrasa, kwa hivyo ni kitu ambacho kinatuweka wakati ambao ni mgumu kuona mambo kama haya, na hasa zaidi ikiwa pengine labda ni mtu ambaye unafahamiana naye katika hatua moja au nyingine, kwa sababu katika hizo video ambazo zimezagaa watu wanatazama, kiukweli kuna mmoja katika wao ndio ambao ninamfahamu tayari.
Naam.
Kwa hivyo na kule kumfahamu kwangu na baada ya kuona ile pengine clip yake ikanifanya kustaajabu zaidi. Halafu na ubaya zaidi kwamba wanakuja kukutia huyu alikuwa ni mmoja mwa watu ambao ukiwaona amevaa kwa stara kabisa, yani nguo zake mzuri, amependeza, yani alikuwa hana tabia pengine ya kuonekana amevaa mavazi ambayo kwamba si yenye kuridhisha. Lakini baadaye unapokuja kuona video kama zile, yani kiukweli unakuja kustaajabu. Na kwanza kabisa changamoto ya kwanza inayokujia akilini ni kuto kuamini, bi maana kunakuwa na ubishani kati ya akili na moyo, kuweza kuona je, hili jambo ambalo limetokea hapa ni kweli au si kweli.
Naam. Ni fulani huyu ninayemfahamu mimi au?
Wakati naam, yani unajiuliza maswali mengi kwamba je, hivi kweli huyu ndio yule ambaye ninayemfahamu mimi au sio yeye? Kwa lazima kunakuwa na mabishano hapo baina ya moyo na akili. Kwa kitu kimoja kati yavyo kitakubali na kingine kinakataa kabisa.
Kweli kabisa.
Naam.
Naam. Sheikh Sepa, kuna baadhi ambao walioposti hizo video, asilimia kama watu watano hivi ndani ya Rumonge ndio video ambazo zilizovuja. Wazazi walichukua jukumu la kuwafukuza watoto wao. Kwenye swala hili letu la dini yetu ya Kiislamu, wazazi walitenda haki au hawakutenda haki?
Naam, asante sana kwa swali lako lizuri kabisa kabisa na ambalo ni muhimu hasa katika maudhui hii ambayo tunaizungumzia.
Naam.
Kiukweli wazazi wote ambao waliofanya jambo kama hili baada ya kuona pengine video ya mtoto wake au picha chafu ya mtoto wake na akachukua moja kwa moja hatua ya kumfukuza nyumbani, kiukweli asilimia kubwa hajatenda haki.
Naam.
Kwa nini tunasema hivi kwamba hajatenda haki? Kwa sababu tukichukua na tukitazama mtazamo wa ambao tuliokuwa nao sasa hivi, tunakuja kukuta kwamba asilimia kubwa ya wanaochangia mambo kama haya ni wazazi. Hiyo ni asilimia kubwa kabisa kabisa, ndio ambao wanaochangia mambo kama haya.
Kwa mfumo upi?
Kwa mfumo upi? Na ni kwamba ukiwa utatazama kwanza kabisa, tukirejea katika hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema kullukum ra'i, kwamba nyinyi wote ni wachunga.
Sallallahu alaihi wasallam.
Maana kila ambaye anajua kwamba yeye ni baba, ni mama au ni kaka katika familia, kwa hivyo yeye ni mchunga na anatakiwa afanye nini? Awachunge wale ambao yeye anawaongoza katika familia yake au kuwasimamia.
Naam.
Kwa hivyo na ukija ukaangalia katika uchunga huu, wazazi wao ndio wanachukua nafasi ya mwanzo kabisa. Baba yeye ndio kichwa cha familia na baadaye anafuatia mama, kisha na wengine katika familia.
Naam.
Kwa hivyo ikiwa binti anafanya mambo kama haya au kijana wa kiume anafanya mambo kama haya, wa kwanza kumuuliza itakuwa ni nani? Itakuwa ni baba. Kwa sababu ndugu yangu, ukiwa utatazama asilimia kubwa ya ndugu zetu ambao wanaofanya mambo kama haya, asilimia kubwa tunakuja kuona kwamba ni tamaa.
ndio ambayo inawapelekea wao kufanya mambo kama haya ya kuvujisha video chafu kama hizo, picha chafu, kwa sababu pengine unaweza kukutia labda ameahidiwa pesa kidogo tu ambazo zinasababisha yeye kuweza kutoa utu wake.
Mambo kama haya.
Sasa baba ameona video, mama ameona video, baadaye unaingiwa na hasira na kufanya nini na kumfukuza yule mtoto nyumbani. Ni kama kwa asilimia kubwa utakuwa unamuonea yule mtoto kwa sababu haukuweza kujua jinsi gani ya kuweza kumchunga vizuri. Na hapa lazima tutoe nasaha kwa wazazi, kwa sababu wazazi wengi leo hii wamekuwa ni wengi wa kuwapuuza watoto wao, na hasa wazazi wanamume.
Wazazi
Asilimia kubwa kiukweli wamekuwa ni wenye kupuuza familia zao na kuwapuuza watoto zao. Unakuta leo mzazi hana nafasi pengine ya kukaa na mwanawe na kuweza kufanya nini, kumpa maelekezo ambayo yaliyokuwa mazuri, kwa sababu mtoto au mtoto yoyote anafunzwa hasa akiwa bado angaliki ni mdogo. Hata Waswahili wanasema samaki mkunje bado akiwa ni mbichi.
bado mbichi, yeah.
Sasa ikiwa utashindwa kumfunza mtoto wako maadili aliyokuwa mema, kumwelekeza mambo mazuri akiwa bado ni mdogo, kwa hiyo utakuja kuona hata hapo baadaye hauwezi kunufaika naye hata kidogo.
Utakuwa unacha kumwambia kiufupi.
Yani utakuwa huna la kumwambia. Ndio maana leo ndugu yangu nakutia pengine kuna baadhi ya watoto wanabishana na wazazi wao, mama akimwambia hivi anapinga, baba akimwambia hivi anapinga. Leo tazama ndugu zetu wengi, wapo vijana wengi ambao kwamba wamepata maharibiko makubwa kabisa kwa kutokana na nini? Kwamba nyumbani kwa wazazi hakuna nini?
Hakuna wanachowafanya.
Hakuna wanachowafanya. Kwa hivyo kijana leo anaweza kurefusha nywele anavyotaka, anaweza kujiachia vile anavyotaka, anaingia nyumbani muda anaotaka kwa sababu hakuna anayemuuliza.
Na
Baba amuulizi mtoto wake umeingia saa ngapi, umerejea saa ngapi, umetoka saa ngapi, hataki kujua hivyo. Inawezekana bwana kijana nyumbani labda ni mpenzi wa mpira, ndiyo kaenda kutazama mpira, anarudi amechelewa, amefanya hivi, lakini hata mzazi kutaka kujua mtoto wake kaingia saa ngapi, karudi saa ngapi, hajui. Na hii inakuja kuwa mbaya zaidi kwa mabinti ambao ni watoto wa kike, kwamba wao yani wanakuja nyumbani muda wanaotaka na mzazi hapati kuuliza. Mtoto anaingia nyumbani usiku, kitu ambacho si kawaida hasa kwa mabinti kurejea nyumbani aliyakuwa wamechelewa, na hakuwa pengine shuleni, hakuwa madrasa, hakuwa wapi, lakini anarejea nyumbani amechelewa, na mzazi anafanya nini? Ananyamaza. Leo inawezekana mtoto wa kike anakuja nyumbani amependeza, amevaa nguo ambazo hata mzazi hakumnunulia, na mzazi hamuulizi kwamba hii nguo umeitoa wapi, bali anafurahia yale mazingira ambayo anayaona pale.
anaamini kwamba mwanaye amependeza, amegharamiwa, ila ajui aliyomgharamia ni nani.
Naam. Na sifa nyingi ni nani? Na sifa nyingi anamwagia juu yake kwamba mwanangu umependeza, umefanya hivi, na mengi sana. Ukija ukaangalia labda tunapokuwa katika sikukuu za Idi, unaona kweli leo mabinti mashallah wanapendeza kweli kweli. Tena
Mama kavaa joo la 200,000, mtoto kavaa 1,000,000.
na mumeona huko eh? Yani 200,000 kwa 1,000,000, tofauti kubwa kabisa ambayo iliyokuwepo hapo. Lakini mama haulizi mtoto wake ili umelitoa wapi, mbona mimi nimevaa hili alijithamani ndogo, umevaa kubwa, umelipata wapi?
Naam.
Hamuulizi kabisa. Anamuona mtoto wake nyumbani anakuja na bodaboda, anarudi na bodaboda, lakini hamuulizi pesa unapata wapi, na hana kazi mtoto wake hivyo. Anajua kabisa kwamba mtoto hana kazi, lakini hamuulizi. Mtoto leo ana uwezo wa kufanya nini, wa kuwa na simu au kutumia simu yenye gharama kubwa kuliko hata mzazi wake, lakini mzazi hamuulizi, mwanangu, hii simu umeitoa wapi? Laala, au inawezekana wakati mwingine hii simu kupatikana kwake ndio ilikuwa katika njia kama hiyo ambayo ulimkuja baadaye kuona video chafu ya mtoto wako, pengine ndio alipata pesa ya kupewa ile simu au kununuliwa ile simu.
Kweli kabisa.
Naam.
Naam, nadhani wazazi wameshapewa nasaha na shehe wetu hapa, Sheikh Kisepa. Huyu ni mwalimu wa madras. Leo niko naye hapa ili tuweke kila kitu salama, tuwaambie watu kosa ambalo wanalofanya au wazazi, mabinti, na tunagusia upande kidogo wa vijana ambao wanaofanya hivi vitu.
Naam.
Una kipi labda cha kuwaambia?
Naam, mama, kuhusiana na vijana ambao wanaofanya mambo kama haya na hasa kuchukua video na kuweza kuzizagaza kwa wengine, vijana kiukweli ya mambo ambayo wanafanya sio mazuri. Mambo kama haya, sheria ya dini yetu ya Kiislamu haikubali mambo kama haya hata kidogo. Kwa nini? Kwa sababu unapokuwa umechukua kipande cha video au picha ambayo kwamba ina maudhui ambayo sio mazuri, maana kwamba picha ambayo haina stara, ukamrushia mtu akatazama, Akitazama tu, wewe kwanza unapata dhambi na yeye anapata dhambi, na mzigo wake pia unafanya nini?
Naam.
Unaubeba.
Unaubeba.
Leo ndugu yangu, vijana nafikia mpaka hatua wanaweka maneno pengine status, au mtu anamtumia mwenzake ujumbe, bwana nasikia Rumonge kuna hivi kuna hivi, naomba tuchangie dhambi. Yani badili ya kuchangia watu vyakula, lakini anamwambia ndugu yake kwamba wachangie nini? Wachangie dhambi.
Wachangie dhambi.
Kwa hiyo dhambi wamekwisha ona kwamba ni kitu cha kawaida, watu hawaogopi tena kufanya madhambi. Kwa hiyo mtu anakubali kuchangia na mwenzake dhambi. Umeona? Kwa hiyo na leo kijana yoyote ambaye anajua kwamba ikiwa atachukua pengine hii video akairusha pengine kwenye group la WhatsApp, group la watu 200, 300, 150. Kwa hivyo ajue kwamba kila ambaye atakayeona ile video au ile picha ambayo yeye ndio aliyoirusha, basi ajue kwamba anapata madhambi, na pia kutokana na idadi ya watu ambao walioiona ile video katika lile group.
Naam.
Kwa ajue atabeba mzigo wa wale watu wote aliowatumia zile video na wakapata kuona.
Naam.
Kwa hivyo kiukweli kwamba hii tabia ambayo wanaifanya vijana ni tabia ambayo sio mzuri hata kidogo. Mimi pengine ndugu yangu niweze kusema kitu kimoja na kuweza kuwashauri vijana labda kitu kimoja, ni kwamba simu ambazo wanazotumia kuzagaza mambo kama haya ni za kwao.
Naam.
Vocha ambazo wanazotumia ni za kwao, na kila kitu wanachokitumia ni cha kwao.
Ni za kwao. Ni cha kwao.
Lakini ujumbe wangu na ombi langu kwa wao ni ombi hili moja tu basi.
Ni moja.
Wanapokuwa wao wakitazama hizi video na hizi picha, kitu kimoja tu wakifikirie, afanye kijana kwamba huyu ninayemtazama hapa ni mama yangu mzazi, au huyu mwanamke ninayemtazama hapa yuko uchi. Akaye aitazame ile video afikirie kwamba huyu ni dada yangu ambaye nimezaliwa naye tumbo moja, na akaye afikirie kijana kwamba huyu ninayemtazama hapa labda ni mke wangu. Akaye afikirie kijana kwamba huyu ninayemtazama hapa ni shangazi yangu. Kisha baadaye mwenyewe katika kuitazama ile video akiwa anafikiria mambo kama hayo, atakuja kuyapata majibu katika nini? Katika akili yake. Na hili jambo ni jambo ambalo kidogo lina madhara makubwa makubwa tayari wewe kuchukua kumtumia mtu kutazama, kwa sababu ndugu yangu, miongoni mwa mambo ambayo yanayoanzisha maasi makubwa kabisa ni macho. Macho yetu haya wengi wetu tunayatumia vibaya. Kuna ndugu zetu ambao wamezaliwa ni vipofu, kuna wengine wamepofoka macho yao baada ya kuwa wamekwisha zaliwa kutokana na matatizo tofauti tofauti, umeona, ya kidunia.
Matatizo ya dunia haya.
Kwa hivyo walitamani na wao wangekuwa na macho kama sisi ambao tuliokuwa nayo, lakini sisi haya haya macho tunayatumia vibaya.
Naam.
Na nitakuthibitishia hilo kwa kukusimulia visa viwili vifupi vifupi ambavyo si virefu, kuonyesha nini maafa ya macho haya ambayo tuliokuwa nayo.
Naam. Ya macho.
Kisa cha kwanza, yuko bwana mmoja, ni kijana, alikuwa ni muadhini mzuri kabisa katika pahala moja katika nchi za Kiarabu. Huyu kijana alikuwa anahesabika pengine katika wale ambao waliokuwa ni wema au bora katika zama zake, katika maeneo hayo ambayo aliokuwa anaishi. Bimaana alikuwa wanasema la yufariqul adhan, yani yeye na adhana ilikuwa wapishani, yani muda wote ni msikitini, adhana haimpiti, muda wote yupo. Sasa yule kijana siku moja, ndugu yangu, akapanda katika mnara wa msikiti kwa ajili ya kwenda kutoa adhana. Alipokwenda katika ule mnara wa msikiti kwa ajili ya kuadhini, ghafla katikati ya adhana yuko anaadhini, akamuona binti wa Kinaswara chini, mzuri kweli kweli, akamuona macho yake yalipoelekea chini. Alipomuona yule binti wa Kinaswara, na yule binti na yeye macho yake yakamtazama yule kijana.
Yakamtazama.
Baada ya kumtazama, basi yule binti akamuonyesha yule kijana kwa ishara, yani kama hivi, bimaana anamuita amfuate kule chini. Kumbuka kijana yuko wapi? Yuko kwenye mnara juu ya msikiti, anatoa adhana kabisa.
Kwenye anataka kutoa azana huko
Kwa hivyo yule kijana alichokifanya ni kitu gani? Aliruka kutoka kule juu kwenye mnara, anakwenda wapi?
chini
Chini, kumfuata yule binti ambaye yuko katika nyumba yake ambayo ni jirani na msikiti. Kwa hivyo yule kijana akafa tena bila kufanikiwa kitu ambacho alichokuwa ameitiwa au alichotaka kukifata kwa yule binti wa Kinasara.
kwa ile binti.
Kwa labda nikikuuliza wewe, kitu gani kilichoanzisha kifo cha huyu kijana?
Macho.
Ni macho. Umeona? Asante sana. Macho ndio sababu ya kifo cha huyu kijana, kwa sababu alimtazama yule binti na macho yake alipotazama tu moja kwa moja yakatokewa kuvutiwa naye mpaka kupelekea kifo chake. Hicho ni kisa cha kwanza. Kisa cha pili na cha mwisho, yupo mmoja katika matabiina Tabiina ni wanafunzi wa masahaba, yani huyu amefundishwa na masahaba ambao masahaba wao ni wanafunzi wa mtume au ni marafiki wa mtume waliokuwa karibu naye.
Na mathabu
Kwa hiyo nao wamepata elimu kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam,
Basi huyu bwana yeye alikuwa amehifadhi Qur'ani yote, yani juzuu 30 kabisa zote alikuwa amezihifadhi katika kichwa chake. Huyu bwana pia alikuwa amehifadhi hadithi nyingi za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Huyu bwana siku moja, ndugu yangu, alimuona na yeye kama kwenye hicho kisa cha kwanza, binti wa Kinasara mzuri kabisa. Huyu bwana akatokea kumpenda, yani matamanio yake yakampelekea kumpenda yule binti, na hakumwacha, akamfuata, akaenda kumweleza hisia zake, akamwambia ukweli kabisa kwamba mimi nimetokea kukupenda. Lakini yule binti alimpa sharti limoja. Unajua ni sharti gani hilo? Sharti ambalo alilompa, alimwambia ili mimi niweze kuwa pamoja na wewe ni wewe kuritadi kutoka katika dini yako, yani utoke katika Uislamu unifuate mimi katika Ukristo au unaswara ambao niliokuwa nao.
Kutoka kwenye Uislamu aende kwenye unaswara. Naam.
Yule tabiina ambao ni mwanafunzi wa masahaba hakusita, moja kwa moja akakubali, akamwambia hakuna tatizo, mie niko tayari. Kwa hiyo akaritadi kutoka katika Uislamu na akamfuata yule binti wa Kinaswara, na wakahamia katika maeneo yanaitwa Antiokia, yani katika bara la Asia, ndio wakaenda kufanya nini? Wakaenda kuishi huko.
Kuishi huko
Basi walipokwenda kuishi huko, siku moja ikatokea marafiki zake na huyu bwana, huyu kijana, wanakuja sasa kumtafuta.
na huyu kijana.
Walipopita katika yale maeneo ya Antiokia wakaulizia, wakasema sisi hapa tuna ndugu yetu hapa. Wakaulizia tutamuona fulani? Wakaambiwa kwamba yuko katika maeneo fulani. Wakamfuata yule bwana mpaka kule. Cha ajabu ndugu yangu bwana, walipomkuta yule kule mwanafunzi wa masahaba anafanya kazi gani? Yar'al khanazira. Walimkuta yule bwana yuko anachunga nguruwe. Ndio kazi ambayo anaifanya.
Subhanallah.
Subhanallah. Mtu ambaye alikuwa amehifadhi Qur'ani nzima, ambaye amehifadhi hadithi za mtume zaidi ya 1000, unaambiwa alikuwa amehifadhi huyu bwana. Lakini walikamuuliza kuhusiana na hali yake. Kwanza kabisa wanapokutana watu lazima tuamkiane, tujuliane hali. Kwa hivyo wakajuliana hali pale, wakamjulia hali yake, kisha wakamuuliza, wakamwambia kwamba wewe ulikuwa umehifadhi Qur'ani mzima, halafu tena na sio Qur'ani tu, ulikuwa umehifadhi na hadithi nyingi za mtume, imekuwaje leo mpaka leo uko hapa unachunga nguruwe?
Naam. Unachunga nguruwe.
Kwa hivyo yule bwana akawahadisia, akawapa habari zake, na akawaambia katika Qur'ani nzima nimebakisha aya mbili tu. Yaani tazama Qur'ani nzima juzuu 30 imebakisha aya mbili tu.
Juzu 32.
Tena aya zenyewe zinamgusa yeye. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura Al-Imran aya 85, Allah anasema bana billahi minash shaitani rajim, wa man yabtaghi ghayra al-islami dina falan yuqbala minhu wa huwa, kinyume cha Uislamu dini yoyote hatutomkubalia na hiyo dini yake, na atakuwa amekula hasara.
Jalla jalal. Naam.
Tazama hiyo aya inamrejea yeye mwenyewe ambaye kabadilisha dini kwa sababu ya nani?
Mwenyewe
Ya mwanamke. Kwamba Mwenyezi Mungu anasema ambaye atakayechagua dini kinyume cha Uislamu hatutomkubalia na yeye atakuwa amekula hasara. Aya 85 katika sura Al-Imran. Na aya ya pili akasema aya ambayo amebaki nayo ni ile ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema waman yartadid minkum an dinihi fayamutu wa huwa kafirun faulaika habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun.
Jalla jalal. Khalidun.
Bimaana ya kwamba yule ambaye atakayeritadi katika dini yenu, yoyote atakayetadi katika dini yake miongoni mwenu akatoka kabisa katika dini yake, basi huyo atakuwa matendo yake yote yameporomoka, kila alichokifanya hapa duniani ni sawasawa na bure, na sio duniani tu, mpaka akhera tayari chote itakuwa ni nini?
Naam. Na akhira.
Itakuwa ni sawasawa na bure. Alafu na huyo akafa aliyakuwa ni kafiri, basi hakuna chochote atakachokuwa amekifaidika wala amekipata. Alafu na huyo atakuwa ni miongoni mwa watu wa motoni na ataishi humo milele. Kwa yule kijana akawaambia, na katika hadithi imebakisha hadithi moja tu kichwani kwangu. Wakamuuliza hadithi gani? Akasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man baddala dinahu faktuluhu, yoyote ambaye atakayebadilisha dini yake muueni.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tayari kwa unaona kwamba na hadithi pia inamrejea yeye mwenyewe baada ya kuwa amefanya nini?
Inamlenga.
Ameritadi. Kwa hiyo yote hayo ni kwa sababu chanzo ni nini? Ni macho.
Ni macho ya.
Tayari ndio aliyopelekea yeye kufikia katika hatua kama hii. Kwa kijana yeyote ambaye anaitazama hizi video ajue kwamba anakula hasara, Na macho yake yataulizwa kutokana na kile alichokitazama siku ya Kiyama. Allah Subhanahu wa Ta'ala atamuuliza kuhusiana na jambo hilo.
Naam, asante sana. Na tunawanasihi sasa watu wote kwa ujumla, kuanzia wazazi wa watoto, naweza nikasema kwamba ni jamii nzima.
Ndio.
Unainasihi vipi kuhusiana hivi vitu ili kumalizia?
Naam, nasaha zangu kwanza kabisa ni zitakwenda kwa wazazi. Wazazi lazima tujihimize na watoto zetu na tuwafanye watoto zetu kuwa ni marafiki. Na miongoni mwa kuweza kufaulu katika hili ni wazazi kwanza kuwa ni kudwatun hasana, kuwa ni kiigizo chema kwanza kwa watoto.
Naam.
Kwa sababu haiwezekani mzazi ukampa nasaha mtoto au ukamwelekeza mtoto hali ya kuwa hakuonagi unaswali, hakuonagi wewe kama mzazi unatoa sadaka, hakuonagi wewe mzazi unafunga, hakuonagi wewe mzazi katika harakati yoyote ya mambo ambayo ni mema, bali siku zote anakuona pengine mzazi ni mtu wa vichen party, muziki kila wakati, mambo almuhimu ambayo hayaridhishi katika dini yetu.
Naam.
Basi mtoto hauwezi kumpa nasaha na akakubalia, bali kwanza mzazi uwe ni kiigizo chema. Kwa hiyo nasaha zangu kwa wazazi ni wao waweze kuwa viigizo vyema kwanza kwa watoto zao.
Kwa watoto. Naam.
Na pili, nasaha zangu zitakwenda kwa vijana. Vijana ambao kwamba tunaendelea kurushiana video kama hizi, maudhui kama hizi, kiukweli tuache kabisa. Tuachane na vitu kama hivi kwa sababu sio vizuri. Kama tulivyoweza kuzungumza hapo nyuma kwamba jifikirie huyu ambaye unamrushia mwenzako na kumtazama ni dada yako au ni mama yako au ni shangazi yako au ni mke wako.
Mama yako, shangazi yako, au kutani mtoto ambao utakayezaaga huko miaka ya baadaye vipi?
Naam, au mtoto ambaye utakuja kumzaa baadaye huko, unaletewa sasa picha au video, wewe ndio ushakuwa mzazi sasa, utajisikia vipi?
Afu naletewa picha, hebu angalia.
Kwa hiyo mambo kama haya vijana tuweze kujitahidi kuachana nayo kabisa.
Naam.
Na nasaha zangu za mwisho na za tatu za kwenda kwa dada zetu sasa, ambao ni mabinti wa Kiislamu hasa hawa, kiukweli nasaha zangu dada zangu, jitahidini haya mambo ambayo yanaendelea sasa hivi muweze kuachana nayo, kwa sababu unapomrushia mtu video kama hiyo, picha kama hiyo, ni jambo ambalo halina maadili mazuri katika jamii na wala katika Uislamu.
Naam.
Haileti picha mzuri kabisa kabisa hata kidogo, kwa sababu maadili hayo ni maadili mapotovu, tena hayakubaliki hata kidogo. Kwa jitahidi uweze kuwa ni mwenye kujistiri, jitahidi uweze kuwa ni mwenye kuvaa mavazi mazuri, kwa sababu wewe kuolewa kwako haiangalii labda mtu mpaka wameona maumbile yako wamefanya hivi, la, hapana. Kwa hiyo unaweza kuwa ni mtu mwenye kujistiri ukavaa vizuri na mtu akatokea kukupenda na kufikia mpaka kuposa na kutoa mahari na kukuoa kwa hali ya kuwa unavaa nini, nguo za stara na ni mwenye kujistiri vizuri.
Naam. Za kujistiri.
Kwa hivyo mie na saa zangu zitaishia hapo kwa siku ya leo.
Naam, Ustaz, samahani kidogo kwenye maswali yangu kuna swali ambalo nimesaulika.
Ndio.
Naam. Kwenye jamii yetu hii ya Kiislamu, au nyinyi mashehe zetu, waalimu wetu, mmeandaa kuhusiana na nini kwenye haya maswala ambayo yalitokea hapo kwa huyu wakati?
Ndio. Naam, kiukweli ni pia katika masuala mazuri, na katika kila pahala kunapokuwa kuna jamii basi kunakuwa kuna uongozi.
Naam.
Na ndio maana hata Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema mnapokuwa watu wawili, idha kuntum ithnan, mnapokuwa watu mko tu wawili, faliyakun ahadukum amiran, basi mmoja wenu anatakiwa awe ni kiongozi wa mwenzake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yani hata mkiwa wawili, mmoja wenu awe ni kiongozi wa mwenzake.
Naam. Kwa mwenzake
Na ikiwa hamtokuwa na kiongozi kati yenu, fa shaitan amirukum, tayari basi shaitani ndiye atakuwa ni nani? Ni kiongozi wenu.
kiongozi wenu.
Kwa hiyo jamii yetu ina uongozi, na vile vile pia dini yetu ya Uislamu ina uongozi. Na hapa pia katika mkoa wetu pia tuna viongozi ambao wanasimamia utaratibu wowote katika mfumo wa Kiislamu, uongozi wa Kiislamu upo.
Naam. Naam.
Kwa hivyo sasa sisi kama walimu na mashehe zetu ambao wapo pia, kitu kikubwa ni kuweza kuyazungumzia kwanza haya mambo, kwa sababu yoyote ambaye anayepokuwa ameliona jambo akakosa kulizungumzia, basi huyo atakuwa ni mdhaifu wa imani. Kwa hiyo anatakiwa aweze kulizungumzia lile swala, watu wajue bwana, kumbe hili jambo sio jambo zuri tayari.
Naam.
Na viongozi wetu wa Kiislamu hasa tunagusia bwana ambao wanaongoza COMIBU na wengine katika viongozi wetu wa Kiislamu wanatakiwa pia hili waweze kulisimamia, na ni maombi kwa wao waweze kulisimamia hili, pengine kumuita mtoto katika ofisi zao za COMIBU ambaye alifanya mambo kama haya kama yupo au mzazi wake, kwa ajili ya kuweza kumpa nasaha na maelekezo zaidi zaidi, na haya zaidi tuweze kuachia wao kama viongozi waweze kuyafanyia kazi.
Naam. Naam. Asante sana Ustaz, na mimi hapa ni mtangazaji wenu kutokea Chris TV. Leo nikiwa na Ustaz Ramadhan au ukipenda umuite Ustaz Kisepa. Naam, ni maalim na kwenye masuala ya ushehe hapa sometime waga kama kawaida anasalisha. Naam. Sheikh Kisepa, tunashukuru sana kwenye ujio wa Chris TV.
Asante sana.
Na sisi ni watu wa watu, hatupingami sehemu, tunafuata dini zote Kristu, tunafuata Uislamu ili kurekebisha haya masuala ambayo yanayotokea hapa katikati, si ndio?
Naam. Naam. Jambo zuri sana na tunakushukuruni, na ni bora zaidi kabisa kabisa kama ulivyoweza kuzungumza, msiangalie pande huku na huku.
Ya.
Najua changamoto nyingi ambazo mnazipitia nyinyi kama watangazaji na media ambazo mnapitia changamoto.
Naam. Naam.
Najua hata unapokuwa unaweka kazi yako katika mtandao wa kijamii utakutana na changamoto nyingi katika comment. Kuna watu watakutukana, kuna watu wataponda, kuna watu watafanya hivi, lakini haya yote usiangalie.
Naam. Naam.
Muhimu tu ni wewe umefikisha ule ujumbe, kwa sababu hata Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitukana, aliitwa mpaka mchawi, umeshafahamu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini lengo lake ilikuwa ni nini? Ni kufikisha tu. Kwa hiyo akawa anawaambia nyie mnitukane, mniite mchawi, lakini mimi nafikisha yale ambayo Mwenyezi Mungu ameniamrisha.
Naam.
Kwa hiyo na nyie kazi zenu ni kufikisha kile ambacho mlichojaliwa.
Naam.
Kwa hiyo msijali machangamoto yote ambayo mtakakutana nayo ya matusi, komenti mbovu, zote hizo waachieni wao na muendelee kufanya kazi zenu.
Naam.
Na tunakuombeeni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kujalieni muzidi zaidi na zaidi, na hii siishie kwangu, na mashekhe wengine, maustazi wa elimu wanaweza kuja kukaa hapa na mukazungumza nao, na wao wakatoa elimu zaidi na zaidi, na jamii yetu ikaendelea kunufaika na elimu yao.
Naam. Amin. Naam. Naam, asante sana kwa dua zako, na we pia Mungu akuongoze na akupe moyo wa kuwaamrisha vijana kuacha mabaya na kufanya mema.
Naam. Amin. Naam.
Na tungependa watu ambao mnaotufuatilia muweze kusubscribe channel yetu ya Chris TV, kulike, comment na share, kwa sababu palipo na umoja kunahitajika umoja, sio mpaka watu wawe wengi, ni kusaidiana, kupambana. Naam, assalamu alaikum warahmatullah.
Salam.
Shukrani.